Yohana mlango wa 14 mstari wa 21 na mstari wa 23 na 24. Those who truly love me are those who obey my commands. Whoever passionately loves me will be passionately loved by my Father, and I will passionately love him in return and will reveal myself to him. Verse 23. Loving me empowers you to obey my word, and my Father will love you so deeply that we will come to you and make you our dwelling place. But those who don't love me will not obey my words. The Father did not send me to speak my own revelation, but the words of my Father. So Yesu anasema wakati ambapo unapenda Mungu unatiwa nguvu ili kuweza kutii yale ambayo anasema. Na anasema yeyote anipendaye atazishika amri zangu, ama atatenda yale ambayo nazungumza. So kupenda Mungu si kuimba wimbo. Kuna watu wanaimba nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Wale wandugu wako hapa na wandada, ikiwa uko na bibi au bwana wa aina hiyo ambaye mahali ambapo anafaa kufanya kitu anakuimbianga wimbo, unaweza ukafurahi? Ni saa ya kukula anakuimbia nakupenda mume wangu, nakupenda, amen. Unangojea alete unga, akifika nyumbani anafika hapo anasema nakupenda mke wangu, nakupenda, haleluya, nakupenda sana. Namuuliza wapi unga? Nakupenda mke wangu, nakupenda. Wangapi ungefurahi akikuimbia hizo nyimbo? Ni saa ya kukula, lakini aleti chakula na ako na pesa. Sisi zote tutasema hapana, sisemi mimi sitaki wimbo, mimi nataka unga. So na yeye Mungu ako hivyo. Wewe unajua yale wastahili kufanya kama mwana wa Mungu. Kuna yale Mungu amesema ya kwamba ufanye na unakataa kufanya, lakini Jumapili umejaa nyimbo, nyimbo za sifa. Unaimba kabisa. Elewa ya kwamba kuna yale maagano yanakusumbua, unaweza ukayaharibu kwa kupenda Mungu, na kupenda ni kutenda yale anayoyasema. Sema kupenda Mungu. Sema kupenda Mungu ni kutenda yale anasema. Praise the Lord. Kwa hivyo wale ambao wanasema wanapenda Mungu lazima waangalie matendo yao, lazima waangalie maneno yao, lazima wajiangalie, je, mimi inapokuja kwa kupenda Mungu nafanyanga nini katika kuonyesha ya kwamba napenda Mungu? Where there is no love, people cannot serve God. Pahali ambapo watu hawapendi Mungu, hawawezi wakatumikia Mungu. Na kutumikia Mungu haimaanishi tu na nguvu zako au pesa yako. Wakati ambapo tunaongea kuhusu kutumikia Mungu, unamtumikia na nguvu zako, unamtumikia na pesa yako, unamtumikia na muda wako. Kuna muda wako utatumika katika nyumba ya Mungu. Uombee kanisa la Kristo, uombee Wakristo wenzako, uombee mchungaji wako. Ya? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana Mungu ametuleta hapa. Hii ni familia ya imani, na hii ndio familia yako. Na kila mtu ambao ana akili timamu anaombeanga familia yake. So hata ukiwa uko Nairobi hii na wewe Acha mama yako nyumbani. Wakati unapiga magoti na wewe ni Mkristo ambao unaweza ukaomba, you should pray for your mother, you should pray for your father, you should pray for your brothers. Those are your blood brothers. Na nyinyi mko na ndugu zenu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So wale ndugu zako wa kiroho au na wao pia uwaombee. Mumeunganishwa pamoja kwa damu ya Yesu Kristo. Mumezaliwa, mumekuwa watoto wa Mungu. Ukiona ndugu yako ana changamoto, muombee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo kuna upendo pana kutumika na kufanya kitu cha kuonyesha ya kwamba I truly love God. Na vitu vya Mungu, Mungu anapatia vitu vyake wale wanampenda. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 na mstari 9. First Corinthians chapter 2 verses 9. Biblia inasema jicho halijaona. Hebu tusome.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona,
Mambo ambayo jicho halijaona
wala sikio alikuyasikia,
wala sikio halikusikia
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mungu ameandaa mambo hayo kwa watu ambao wanampenda. Bwana asifiwe. Mungu anaandalia wale watu wanampenda. Na mimi nasema hivi, unaweza ukatumia watu vibaya ukijifanya unawapenda, lakini nakwambia ukweli, hautawahi tumia Mungu vibaya. Huwezi mimi nakwambia kama unampenda anajua, kama umpendi anajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko na waombaji wengi, waombezi wengi kanisani, wanaomba sana, lakini matokeo ni hafifu, kwa sababu Mungu anajua moyo wako. Sana sana wakati umepitia changamoto kidogo, unachukuanga mambo ya Mungu namna gani? Kuna mtu akikosa pesa hawezi enda kanisa, lakini hata akikosa pesa ataenda kutafuta pesa, ataenda kutembea rafiki, atatembea, ataenda mbali kabisa. Lakini wakati inafika amekuwa na changamoto kadogo, anasema mimi niko na shida na Mungu hakunisaidia, kwa hivyo sitaenda kanisani. Wacha nikwambie kwamba kama wewe bado uko sawa na umeamka, ujue ya kwamba Mungu amekuamsha. Biblia inasema nililala na nikaamka, maana wewe ulitengeneza moyo wangu. God has sustained your soul. And so when you wake up in the morning, you have something, you have a reason to go to the house of God. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Genuine love is not a praying love. It is a giving love. When you love, you give your time to God. You give your resources to God. You give your time. You give your energy to God. Nguvu zako zipeane kwa Mungu. Praise the Lord. Yaani vile watu wanajituma kufanya biashara, kufanya kazi, kujipendekeza kwa watu. Mimi nakwambia wangejipeana tu kwota kwa nyumba ya Mungu, mambo yao yangekuwa tofauti. Unaona hata mwanamke au mwanaume, unaona mwenzako hakupendi, lakini unajipeana. Niliona mmoja alikuwa wameachana na bwana wake, na alikuwa anasema vile alijaribu, yani anasema siku ya Monday ilikuwa ni siku yake ya kuamka na kuosha miguu ya mzee wake, yani kumsafisha, unamsafisha kama kiwete. Zile vitu wanawake na wanaume mmefanyia wanawake na wanaume, Mkatoa nguvu zenu kabisa. Yaani imagine huyu mtu anasema Monday ilikuwa ni siku ya kuosha mzee miguu. Na si story, ni mtu anaeleza. Lakini siku moja akasikia kijana mmoja amekuja akabisha mlango kwa bidii sana. Akasema leo ninaua mtu na nijiue. Ai. Mwanamke kufungua mlango akapata ni kijana anayemjua. Akamuuliza ni nini? Akasema siwezi vumilia mzee wako akiwa ameenda, amekuwa akienda na mke wangu kwa lodging kila wakati, tutaonana. Ako wapi huyo mzee? Nitaua mtu hapa. Ule mtu umekuwa ukiosha miguu. Only God will never disappoint you. I say only God will never disappoint you. Matumaini yako ukiweka ndani ya wanawake na wanaume, I tell you, one day, one time, you'll be disappointed. Lakini macho yako ukimtazama Kristo atakusaidia. Hata hiyo mambo yote unaona ikikusumbua, Mungu atairekebisha. Na nakuombea kutoka leo, Mungu arekebishe maisha yako. Nasema Mungu arekebishe maisha yako. Praise the Lord. Biblia inasema kwamba I know this one thing, that my God is able to preserve what I have committed to him. Najua ya kwamba Mungu anaweza akahifadhi kile nilichokikabidhi mikononi mwake. Wanadada mlio hapa, ombeeni wazee wenu. Wanaweza kuwa leo ni waaminifu, lakini wakakutana na mwanamke mwenye madawa akawakamata akili. Kuna jamaa moja alikuja na mke wake kule kanisani headquarter yetu. Na huyu mwanamke walikuwa wameoana kwa muda mrefu. Na wakati mke wa huyu mama, mke wa huyu jamaa alipojifungua, jamaa alienda kutembelea tu mwanamke. Yaani kutembea kabisa, hawajawahi fanya chochote. Sema hawajawahi fanya chochote. Sema kwa nguvu. Sema hawajawahi fanya chochote. Yaani ni salamu. Yaani ameendeko kumsalimieko. Kumsalimieko. Jamaa alifunguka baada ya miaka 18. Siku moja kwa balcony kwa hiyo mwanamke akajiuliza, na huku ni wapi? Akaingia kwa nyumba akauliza huyu mwanamke wanakaa na yeye, nauliza na hapa ni wapi? Akaniuliza, akauliza, unaniuliza maswali gani? Si mimi ni mke wako? Akasema hapana. Hapana. Akauliza, sasa we unasema uninjui aje? Akamwambia mimi sikujui bwana. Miaka 18 down the line, jamaa wameshazaa mtoto moja na amesoma mpaka amemaliza secondary. Jamaa hata ajui ako wapi. Akili ilishikwa mateka. Kuna ndawa mbaya, lakini mzee wako au mke wako atashikwa katika jina la Yesu. Sema amen. Jamaa akarudi kwa mke wake baada ya miaka 18 akuja kuomba msamaha. Maana mke wake baada ya kuzunguka na kufanya kila kitu, aliamua kuzama ndani ya Mungu, akaamua kumuombea, akamuombea. Siku moja anafunguka vitu vimemfunga macho.